Ili kumshawishi mwalimu wangu kupata nafasi, ukizingatia timu inakuwa na wachezaji wengi. Kwa hiyo juhudi zangu katika uwanja wa mazoezi nadhani ndio namshawishi mwalimu kupata nafasi.
Umekuwa na performance bora sana katika michuano hii leo, umeweza kucheza, umeingia kipindi cha kwanza na umeonyesha kiwango bora sana. Labda una nini cha kuambia mashabiki ambao wanakutizama?
Kikubwa kwa mashabiki, mimi kama kijana na ndoto za kufika mbali, ukizingatia hii ni nafasi ambayo mara chache sana huwa zinajitokeza kwa vijana kama sisi. Kwa hiyo ni jukumu langu kuhakikisha kwamba nafanya vizuri katika mashindano haya na mashindano mengine yoyote.
Target yako sasa binafsi kuhakikisha timu inashinda katika mchezo wa pili kule Libya. Wewe mwenyewe kama mchezaji, kitu gani ambacho unaweza ukapromise au unaahidi kufanya?
Kikubwa tushaona wapinzani wetu, tunajua jinsi gani tutaenda kutumia na game plan ya kucheza away huko. Kwa hiyo kikubwa tunajua kabisa jinsi gani tutaenda kupambana katika uwanja wa ugenini.
Ndio, una ndoto au dream ya kuwa kucheza labda timu ya taifa?
Ndoto ninazo mimi kama mchezaji na ndoto za kufika mbali na kuhakikisha kwamba nafanya vizuri katika nchi yangu na kuwakilisha vyema kupeperusha bendera ya Tanzania.
Kwa respect mwana.
Asante.
Sikia, ulikuwa unaonekana umeingia lakini umebadilisha kabisa mchezo kama ambavyo ulikuwa. Ni kitu gani ambacho ulikuwa uko nacho wakati wa bench na kuhakikisha bwana mimi naenda kuchange hii game?
Kikubwa napokuaga katika benchi pale huwa nausoma wapinzani napokaa, kwa sababu mwalimu anaamini katika wachezaji wote ambao wapo pale, kwa sababu sisi wote ni wachezaji tumesajiliwa ili kufanya kazi. Kwa hiyo napokuwa katika benchi huwa nasoma wapinzani na najua jinsi gani nakwenda kubadilisha mchezo.
Kuna vijana wadogo ambao pengine wanakuona kama wewe ni mfano, unawaambia nini ili na wao waweze kufika hapo ambapo unafika?
Kikubwa kama kijana ambaye mwenye ndoto ni kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, pili juhudi katika nafasi ambazo anazopata, lakini tatu kabisa ni nidhamu ili kuhakikisha kwamba anafika mbali katika maisha yake ambayo amechagua.
Poa, mna lingine?